Mtumishi wa Mungu anakuwa na maana sana mbele za Mungu na anamlinda kweli kweli. Wewe unaweza usijue tu, lakini anamlinda kweli kweli, ni hazina yake hasa. Sema mimi ni hazina yake hasa. Sema mimi ni hazina yake hasa. Mhubiri wa Injili hawezi kufa tu ovyo ovyo, atakufa wakati wake ukifika. Mimi nakueleza, unanielewa vizuri? Mimi siwezi kulala niamke kesho nimekufa, haiwezekani. Mpaka wakati wa Mungu ukifika ndio nitalala.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni productive, kwa sababu ninamzalia Bwana matunda, ninahubiri habari njema, ninafundisha habari za ufalme, ninawaambia watu habari ya kweli. Hivyo hawezi kuniacha nife kabla ya wakati wangu. Kama kuna mtu ananiwazia mabaya, akawaza mimi nife, atakufa yeye kwanza na mimi nitaendelea kuhubiri. Atalala yeye kwanza, mimi nikamate. Ananichimbia shimo ili nitumbukie, atatumbukia mwenyewe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hazina yake hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndizi kule Bukoba zinaitwaje? Mtwiti, mtwishi, mtwishi. Ni kubwa kabisa namna hii. Wewe inawekewa na kata chini. Unaona? Na anatafuta mkulima na nini? Zile panda zile. Yaani hata upepo ukija inawekewa hata panda nne, hauanguki mgomba. Kwa sababu mkulima anajua hii ni hazina yangu, lakini mindizi kisukari nini hapa? Kuna hata panda. Kikipeperushwa kitupe huko shauri lake.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuwekewa panda na Mungu katika maisha yako, na kuna jinsi nyingine ni kuhakikisha unamtumikia Mungu kwa mali zako, unamtumikia Mungu kwa nguvu zako, unamtumikia Mungu kwa karama na vipawa alivyokupa. Sema napokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumikie Mungu. Sema nitamtumikia Mungu. Sema nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mtumishi wa Mungu, Biblia inasema pale alipo Yesu ndipo na mtumishi wake atakapo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiwa umelala chumbani kwako, pepo ataingia mahali alipo Yesu. Yaani kama kila siku unavamiwa na pepo mahaba, jiulize, ama unarudi nyuma unatubu tena, au hamna vinginevyo. Maana Biblia inasema pale alipo mtumishi wangu, pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanya nini? Atakapokuwepo. Angalia kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 12. Anayekuambia kumtumikia Mungu hakuna faida amekudanganya. Toka kwenye udanganyifu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyokuwa tunajifunza jana kwamba mtu akishapokea nguvu ya Roho Mtakatifu mawazo yake huwa yanafanya nini? Anakuwa sio mtu wa kawaida. Mawazo ambayo mimi ninawaza na kuyaamini ni ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine nikirudi katika mawazo ya kibinadamu nasema hivi ninachoamini ni kweli au sio kweli? Alafu narudi rohoni kule kule nasema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaamini mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninaamini mambo makuu. Sema mchungaji anaamini mambo makuu. Sema mchungaji wangu anaamini mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukiimbaimba kwenda kuhubiri na ndege, sio muda mrefu tutaileta tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Takuwa ina chupa hapa shwa, tunaenda Japani.
Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe kama uamini, subiri uone. Subiri uone, mkazie macho yako, mwambie subiri uone. Mwambie jirani yako, mwambie subiri uone. Mtolee macho. Toa macho basi. Kwani unataka kuniambia huwa hutoi macho? Toa macho, mwambie
Subiri uone.
Mwambie subiri uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi ukawaza Beyond the expectation kwa akili zako, mpaka Roho Mungu aingie ndani yako. Akishaingia ndani yako unakuwa sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ingawaje watakufa kama wanadamu, lakini Mungu anasema nimewaita ninyi ndinyi nani? Ndinyi miungu na wana wake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 12 mstari wa 23 mpaka mstari wa 26. Biblia inasema, na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aishukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate. Sema, mtu akinitumikia na anifuate. Sema kwa nguvu, mtu akinitumikia na anifuate.
Mtu akinitumikia na nami nilipo, nami nilipo
Nami nilipo, sema nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
ndipo na mtumishi wangu
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
atamheshimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. If any man serve me, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be. If any man serve me, him will my Father honor. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akinitumikia na anifuate, akinipenda na anifuate, maana pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapofanya nini? Atakapokuwepo. Mambo mengine hata uhitaji kuombewa, unahitaji wewe umtumikie Mungu. Hapo mtumikia Mungu, wachawi wanaondoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mchawi ambaye anaweza kuja kuingia alipo Yesu, si ndio? Si ndio jamani? Yesu ni Mungu. Yesu ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo maana akiwa mahali, kila mahali pale panakuwa pamezungukwa na utukufu wa Mungu, malaika wa Bwana wamezunguka. Sasa mchawi anajipenyezaje? Hawezi kupenya, atapenya wapi? Atakuwa anatafuta matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa anatafuta matatizo. Kuna watu unashangaa fulani amekufa, kumbe alienda kutafuta kuroga watu wa Mungu, pigwa huko huko. Alivyotoka amewacha mwili hapa, hakurudi tena, kaishia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia na anifuate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akinitumikia, Baba yangu atafanya nini? Atamheshimu. Jamani, hata watu wakikataa kukuheshimu, kama Mungu anakuheshimu ina nini? Haina maana yote, wewe waache wasikuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninavyojua, Mungu akikuheshimu, wanaweza kuwepo tu katika mazingira fulani ambao wanajidai kutoka kukuheshimu, lakini Mungu akikuheshimu na watu lazima watakuheshimu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtumishi wa Bwana niko hapa, siko hapa peke yangu, ni kwa sababu Bwana Yesu amekuwepo hapa kabla yangu, na niko hapa kwa sababu Yesu amekuwepo hapa. Wewe mtumishi wa Bwana uko hapa kwa sababu Bwana amekuwepo hapa. Uko kwenye huo mji kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Usiogope, usibabaike, usichanganyikiwe. Hata kama unaona mambo hayaendi, mambo yatakwenda tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishamtumikia Mungu, kuna watu wanaweza, oh, Baba nipe karama, Baba nipe karama za uponyaji. Wala hata una haja ya kuomba karama za uponyaji. Ukimtumikia Mungu, Mungu akishakuwemo ndani yako, karama ni nini? Yaani zinakuwa automatic, si ndio? Kwa sababu ni Mungu yuko ndani yako. Ukiweka mikono ya wagonjwa wanafunguka, ukiweka mikono ya watu waliolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, maana utumishi wa Mungu uko na level nyingi nyingi. Kila mmoja ni mtumishi wa Mungu katika level gani? Wewe katika utumishi wote unaofanya, ukiufanya kwa uaminifu, popote anapokuwepo Yesu, na wewe ndio utakuwepo hapo.
Uko Nyamwigura kwa sababu Yesu yuko hapo. Wewe umeenda tu, si mtumishi wake. Popote Yesu alipo ndipo na mtumishi wako atakapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.